Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Cha kwanza cha msingi kabla hujaondoka kutoka kwa baba yako kwenda kuanzisha maono yako, jiulize hili swali: is it God's calling? Ni Mungu ndio kaniita kweli? Nimesikia wito wa Mungu kabisa kwamba mimi ndio nakuita utoke hapa uende huku. Mimi ndio nakuita utoke kanisa hili uende kanisa hili. Ni Mungu? Kwa sababu mara nyingi inawezekana sio Mungu, wakati mwingine ni mateso, mazingira, manyanyaso, umeteseka, umeumizwa, umefanya nini. Kwa hiyo unaamua kuondoka kwenda kuanzisha huduma nyingine kwa sababu za kimazingira na sio sababu za kimungu. Na ukiondoka kwa sababu za kimazingira na sio sababu za kimungu, utastruggle.
Mimi naitwa Lazaro Agosti, nimetokea Morogoro. Kwa kweli karakana inafundisha, na nilichojifunza mambo makubwa ni kujitambua ya kwamba wewe ni nani katika familia pia. Kwa sababu kama una baba yako na mama yako, kama huwezi kuwaheshimu na kuwatii, huwezi kufanikiwa katika maisha yako, huwezi kupata baraka na pia huwezi kupata maisha marefu. Nimejifunza mambo mengi juu ya kuishi maisha ya utumishi, namna ya kujikana na kumtumikia Mungu katika mazingira magumu na ya sehemu yoyote ile naweza nikaishi, kwa sababu kujifunza kumtumikia Mungu, kujikana mwenyewe. Binafsi mimi nasoma kwa miguu yangu, siangalii mwanadamu juu ya maisha yangu. Naamini ya kwamba kwa kujituma kwangu Mungu ananisaidia kufika malengo yangu.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Bwana kwa ajili ya neema na kibali hiki ambacho Mungu umenipa kusimama katika madhabahu hii kwa watakatifu wako kuleta mafundisho haya ya neno lako la uzima. Bwana, ukanipake mafuta, ukanitumie kama chombo kwa utukufu wa jina lako Bwana. Fungua fahamu zetu za ndani na nje, tupate kupokea yale ambayo Mungu umekusudia katika maisha yetu na huduma zetu kwa ujumla. Nitumie kama chombo, na kila mmoja aliyeko mahali hapa Bwana, neno hili likawe msaada kwake binafsi na kwa wengine wengi ambao anakwenda kuwa influence kupitia huduma yake, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, amen. Tunaendelea na somo letu ambalo tulianza siku ya jana. Kwa faida ya watazamaji na wasikilizaji, tunazungumza somo linaitwa Vita ya Baba wa Kiroho na Mtoto wa Kiroho. Vita ya baba wa kiroho na mtoto wa kiroho. Na katika utangulizi jana nilizungumza nikasema kwa nini nilifikia hatua ya kuandika somo hili, na nikatoa ushuhuda, nitaurudia kwa sababu ya wasikilizaji ambao na watazamaji ambao hatukuwa nao jana. Nikiwa kule katika mojawapo ya nchi za Afrika ambazo zina vita, nilikuwa South Sudan mwaka jana katika mambo ya ushauri kwa viongozi, na nikiwa pale chumbani siku ile mchana wake kulikuwa na mauaji mahali, watu zaidi ya 20 walikuwa wameuawa katika eneo ambalo mimi nilipita. Kwa hiyo nikatoka na ile hali ya vita nikaona jinsi ambavyo watu wana hofu, watu hawatembei, hakuna amani. Nikaona jinsi ambavyo nchi imeharibika, nikaona jinsi ambavyo mambo mengi yameenda sivyo ndivyo sivyo. Nilipokuwa nimerudi nyumbani jioni usiku, katika kutafakari, nikajiuliza sana kuhusu vita, jinsi ambavyo vita inaleta destruction. Na ndipo Mungu akasema nami, akasema vita unayoiona nje haiko hapo nje tu, vita hiyo hiyo iko ndani ya kanisa. Baba na mtoto hawaelewani, wanapigana. Sababu pale nilikokuwa nimeenda vita iliyokuwa imetokea ilikuwa inamhusu rais na makamu wa rais. Rais na makamu rais walikuwa wanapigana. Rais ana jeshi lake na makamu wa rais naye anajaribu kumtoa rais achukue yeye hiyo nafasi. Kwa hiyo rais amejizatiti na makamu wa rais naye amejizatiti, ikatokea vita pale pale Ikulu.
Kwa hiyo nilipofika pale Ikulu naonyeshwa matundu ya risasi. Naambiwa unaona hayo, na wameiweka watoi kwa sababu ya ushahidi, kesi bado zinaendelea, kesi za katika mahakama ya kimataifa na nini. Kwa hiyo unaona mpaka leo bado zipo matundu haya yote haya, unaona walikuja waliingilia hapa, walisimama hapa, walifanya hivi, wakafanya hivi, yote hayo nilikuwa naonyeshwa. Lakini anayepigana ni rais na makamu wa rais, baba na mtoto. Kwa hiyo Mungu akaniambia hii vita haiko nje tu, iko ndani ya kanisa. Baba na mtoto wanapigana, na kwa sababu ya mapigano hayo, maendeleo, nchi haiwezi kuwa na maendeleo kama kuna vita. Mungu akanipa picha hiyo hiyo, kanisa haliwezi kuwa na maendeleo kama watumishi wake wenyewe wanapigana. Kama jinsi ambavyo nchi ikiwa na vita kunakuwa na uhaba wa chakula, kanisa la Mungu likiwa katika vita kuna uhaba wa chakula kiroho pia. Na ndio maana unakuta watumishi wengi leo wamekaukiwa kiroho, kwa sababu wanatumia muda mwingi kuwaza vita, kujipanga kivita, kuweka strategy za kumshinda fulani, za kumbamiza fulani, badala ya kutumia muda huo kuutafuta uso wa Mungu, kumtafuta Mungu ampe kitu cha kusema. Anatumia muda huo kuwaza mipango na mbinu za kumbamiza fulani, za kumuumiza fulani, muda ambao angeutumia kutafuta nguvu za Mungu, muda ambao angeutumia kutengeneza somo, kutengeneza chakula ambacho watoto wa kiroho watakuja watakihitaji Jumapili au katika mafundisho kanisani. Kwa hiyo nchi ikipata vita inaathirika mpaka chakula inabidi UN walete chakula. Kanisa la Mungu likiathirika kiroho, maana yake ni kwamba vita ikiwa ndani ya kanisa, chakula cha kiroho pia kinaathirika. Watengenezaji wa vyakula ambao ndio hawa baba wa kiroho ndio wanaopambana ndani ya moyo wenye uchungu, ndani ya moyo wenye sumu, haiwezi ikatoka chemichemi njema. Maandiko yamekataa. Maandiko yanasema moyo uliojaa uchungu utatoa nini? Uchungu. Moyo uliojaa chemichemi za uzima utatoa chemichemi za uzima. Kwa hiyo lazima tukitaka kuona mabadiliko ya kanisa letu, lazima sisi wenyewe kama watumishi tuondoe vita. Leo nataka niendelee kwenye somo la pili. Jana nilizungumza kuhusu utangulizi kwa sehemu kubwa, baba wa kiroho, na nikazungumza vikwazo vya baba wa kiroho ambao wamekuwa wakinyanyasa watoto wao, badala ya kuwatendea mema wamekuwa wakiwakandamiza, wamekuwa wakiwaonea wivu, wanawakandamiza, hawataki waendelee kwa sababu ya hali ya hofu ya usalama wa ndani na mambo kadha wa kadha ambayo baba wa kiroho anafanya kumkandamiza mtoto, kumuumiza mtoto. Watoto wengi wa kiroho wamejeruhiwa na baba zao wa kiroho. Leo nataka niendelee na sehemu ya pili, vita ya baba wa kiroho na mtoto wa kiroho. Lakini leo nataka nianze na tatizo la watoto wa kiroho kutokubali kukaa chini ya baba zao wa kiroho. Tatizo la watoto wa kiroho kutokubali kukaa chini ya baba zao wa kiroho. Somo hili linapatikana kwenye hichi kitabu kwa faida ya wale ambao wako nje na hapa. Kinaitwa kitabu kinaitwa Vita ya Baba wa Kiroho na Mtoto wa Kiroho. Unaweza ukakipata kwa kupiga namba ya simu inayopita kwenye skrini, au wale wanaosikiliza kwenye redio itatajwa mwisho kabisa wa kipindi. Wale kwenye YouTube na mitandao mingine utaiona namba inapita hapo. Tatizo la watoto wa kiroho kutokubali kukaa chini ya baba zao wa kiroho. Ngoja nianze na utangulizi wa somo letu la leo. Namba moja, katika siku za leo kuna tatizo la watoto wa kiroho kutotaka kutulia na kujiona hawawezi kuwa chini ya mtu. Watoto wengi wa kiroho katika siku za leo hawataki kutulia, hawataki kuwa chini ya mtu, wanataka wajisimamie wenyewe, na hilo ni tatizo. Mbili, jambo la pili, kiburi. Mungu akianza kumuinua kidogo tu, wanaota pembe na kuamua kujiondoa kabisa kabla ya kukomaa, na mwisho wa mtoto huyu au watoto hawa huwa ni mbaya na wenye majuto. Kiburi. Katika siku za leo watoto wa kiroho wengi wanaota kiburi mapema. Mungu akianza kumtumia kidogo tu anaona sina haja ya kuendelea kukaa chini ya babangu, niko tayari kutoka. Na mimi naweza nikaanzisha. Mbona mimi nikihubiri watu wanaitikia? Kuhubiri na watu wakabarikiwa haimaanishi kwamba ndio sasa umekomaa. Kuhubiri na watu wakakushangilia haimaanishi kwamba ndio sasa uko tayari kwa kazi. Kwa hiyo unaweza ukajiona umehubiri au umefanya jambo fulani watu wakakupa sifa nyingi. That is not a qualification for you to live. Sio kipengele au sifa ya kukufanya utoke. Usianze kupata mapembe na kuona sasa hata mimi naweza nikafanya la kwangu. Jambo la tatu, kukosekana kwa unyenyekevu. Lack of humility, humbleness. Badala ya kukaa chini na kunyenyekea, hujiona tayari wameshakuwa vya kutosha kiasi kwamba wana uwezo wa kujisimamia maono yao na kuwasimamia watu wengine wanaowaongoza. Kumbe bado. Unyenyekevu ni wa muhimu sana kwa mtoto wa kiroho kama kweli unataka uwe na huduma na maono ambayo yataenda mbali sana. Kama unataka uwe na huduma na maono ambayo yatapanuka na kuwa makubwa, moja ya mizizi ya kushikilia hiyo huduma ni unyenyekevu. Ukishindwa kunyenyekea, kuwa na moyo wa unyenyekevu, huwezi kufika mbali. Na ndio maana Mungu watu wote ambao aliwataka kuwatumia katika mambo makubwa, lazima ilibidi awafundishe kwanza somo la unyenyekevu kabla ya kuwaruhusu kwenda kwenye maono makubwa. Musa ni mfano mmojawapo wa watu ambao Mungu ilibidi ampeleke darasani kwanza kwenye somo la unyenyekevu. Kabla Musa hajaanza kuongoza wana wa Israeli, Mungu alimpa kondoo. Najua kondoo ni wanavurugu. Kimbizana na huyu, kimbizana na huyu. Mungu alitaka acheze na hasira ya Musa yote iishie kwanza kwa kondoo. Sababu Musa alikuwa na hasira. Kama Mungu angemchukua vile vile alivyokuwa moja kwa moja akampa watu, kila siku Musa angekuwa anachinja. Angekuwa anachinja watu kama kuku. Lakini Mungu alimpa kondoo kwanza. Acheze na kondoo, acheze na kondoo, kumjengea moyo wa uvumilivu na ustahimilivu ili atakapokuwa tayari kwenda aweze kutoka. Watoto wengi hawataki kuwa wavumilivu wala kuwa wanyenyekevu. Na jambo la nne, ni sawa na mtoto mdogo ambaye hata hajakomaa vizuri, hajakomaa vizuri akajiona kwamba ana uwezo wa kuendesha gari na kwenda nalo kokote anakotaka. Kumbe ni fikra tu. Gari haliendeshwi kwa fikra, gari linaendeshwa kwa ukomavu. Ninaye mtoto wangu Precious, hebu njoo. Huyu ni mtoto wangu miaka 17, lakini mpaka sasa hivi hajui kuendesha gari. Hajui kuendesha gari na hajawahi kuendesha gari. Na mimi babake ninayo magari mengi na zaidi ya magari 10 na, lakini katika magari yote hayo hakuna gari hata moja ambalo amewahi kuendesha, hata moja. Kuna baadhi ya watu nimewapa magari wanaendesha. Huyu hapa nimempa gari, nimemnunulia gari anaendesha. Huyu sijawahi kumnunulia. Wengine nimewapa kule wanaendesha, huyu sijawahi kumnunulia. Wala sio kumnunulia tu, hata kumpeleka driving school sijampeleka. Hapa alipo hana simu ya mkononi. Hajawahi kuwa na simu ya mkononi, na wala mpaka sasa hivi ninavyozungumza hana simu ya mkononi na haruhusiwi kuwa na simu ya mkononi. Na sio kwamba baba yake sina uwezo wa kumpa, sio kwamba sina uwezo wa kumnunulia simu ya mkononi. Naweza kumnunulia simu ya mkononi, naweza kumnunulia nini, chochote naweza kumpa, lakini hana.
Kwa nini hana simu ya mkononi mpaka sasa hivi? Kwa nini haendeshi gari mpaka sasa hivi? Bado hajakomaa. Bado hajakomaa. Namjengea misuli bado. Namjengea misingi bado. Alafu muda ukifika, akili yake ikakomaa, fikra zake zikakomaa, akawa matured enough, mimi mwenyewe nitampeleka driving school. Wala sio kufundisha uchochoroni. Ataenda driving school, atafundishwa kuendesha gari, ataelewa. Mimi mwenyewe nitamnunulia gari. Sio la kuibaiba, la kwake kabisa. Nitamnunulia, nitamwambia wewe gari hii nakupa, sijui unataka kwenda kanisani, unataka kwenda wapi wapi wapi, utakuwa unaitumia hii gari. Na wakati huo ukifika, hata kuwa na papala kwamba sasa nachukua naenda Bagamoyo, mara nachukua sijui naenda wapi, mara nachukua naenda kwa sababu ameandaliwa na amepata gari katika wakati mwafaka, akili imekomaa, misuli imekomaa, ana uwezo wa kumudu baraka. Nikimpa gari sasa hivi, misuli yake haina uwezo wa kumudu zile baraka, nitampoteza. Atatoka na lile gari kwa spidi za ujana na utoto, atapakia na wenzake na mziki mkubwa, awaonyeshe jinsi ambavyo anaweza kukimbiza gari, na mwisho wa siku ataangamia. Na ni mimi baba yake nitakuwa nimesababisha, kwa sababu nilimpa gari kabla ya wakati. Kumbe ningempa gari wakati wa wakati mwafaka, gari lile lingemsaidia na sio kumuondoa au kumpa ulemavu wa maisha. Asante sana, Mungu akubariki.
Amen. Jina langu naitwa Eston, natokea kule Mbeya. Lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kongamano hili, jinsi ninavyoendelea kubadilika na kutoka hatua kwenda hatua nyingine pia. Lakini niongee kwa ufupi sana kwamba toka alivyoanza mwalimu na mkurugenzi wetu kufundisha, nimebeba kitu kimoja ambacho hicho ndicho nimeona nije nikiseme hapa kwamba mimi toka alivyoanza kufundisha, sio leo, jana, nikabeba kwamba matatizo yote haya yanajitokeza kwa sababu ya mtu kutokuwa na elimu. Sasa leo amekuja amejazia alivyotoa mfano kwa kijana wake pale, ndipo nikagundua kabisa kwamba endapo na yeye angekuwa na elimu kidogo, yani kwa moja kwa moja angeingia kumtengenezea vitu ili ionekane yule kijana anakotoka ana mazingira mazuri. Sasa kwa sababu ana hekima na ufahamu na elimu imejaa kwa wingi, akaona hivi vitu vitamharibu. Kwa hiyo sasa tulipokaa na jamaa yangu pale kujadili, tukasema mambo yote haya yanafanyika ni kwa sababu ya viwango vidogo vya elimu, kwa sababu mtu unafika kipindi unajihesabia kwamba sasa mimi yatosha, siwezi kuendelea na masomo, basi siwezi kupata ufahamu mwingine toka eneo lingine. Mungu akubariki sana mwalimu, nimefurahi katika hilo. Asante.
Amina. Makofi kwa mchungaji. Asante sana.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.